Tumeacha kila kitu majumbani kwetu, tupo ardhi ya ugenini, wengine rozari shingoni, wengine tasbihi mikononi, bado tuna imani wakikuhitaji watakutafuta. Nani kasema? Gazeti limeandika. By the way, mimi naitwa Saidi Tuntu, kiniita mfalme katika anga za kimataifa. Hiyo itakuwa ni mujarab kweli kweli. Niko naye hapa Ramadhani MBWADUKE, mzee wa data, akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli kwa kuzingatia zile small small details. Mzee wa data, uko sawa sawa?
Yeah. Mimi niko vizuri Tuntu, hofu kwako.
Sisi tunaendelea vizuri hapa JM News TV, mambo yanakwenda kweli kweli.
Yeah. Ninaona mko vizuri, hakika mko vizuri kabisa.
Kasi ya vijana unaiona kwanza? Eh?
Huu mwaka wa nusra wote kabisa.
Umepita ingo hiyo bwana.
Ndio inaendana na mambo mazuri sasa. Sasa mambo mazuri mbaki peke yenu, lazima mwe na wenzenu,
Kwa hiyo tunategemea pale tuongeze angalau mathna.
tupate ubavu, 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 jumlisha ubavu, kila mmoja. Naona nyuma ya kamera wanatabasamu, lakini hilo ndo eneo. Mkiwa na mambo mazuri kama hivi, lazima mwe na wenzenu. Mgawane neema hizi. Naam.
Kwa kuli hali Mungu atufanyie wepesi ili mambo yaweze kwenda sawa bin sawia bwana.
Amin.
Jambo kubwa ni kuhusu Azam dhidi ya Simba Sports Club, mchezo mkubwa kweli kweli utakaopigwa katika Jumapili bwana.
Yeah. Yeah.
Mchezo ambao unabeba hisia ya mashabiki wengi kweli kweli, wenyewe wanaita Mzizima Dabi.
Hakika.
Tukumbuke raundi ya kwanza bwana, Azam alimfunga Simba Sports Club mabao mawili. Saaduni alikuwa wa moto kweli kweli bwana, kiufundi tu na kiutaalamu.
Yeah.
Kuelekea kwenye mchezo huu utakuwa ni mchezo wa aina gani, ukizingatia bwana Simba nao wameongeza maingizo mapya. Kuna mtu kama Clatous Chota Chama, kuna Nixon Kibabage, wenyewe wakimbatiza jina wakimuita mzee wa kujitutumua, na anafanya kazi njema kweli kweli, kazi bora kweli kweli.
Yeah.
Kuna mtu kama Anicent Oura, Libasse Gueye, lakini Mpanzu naye amerejea kwenye ubora wake.
Yeah.
Tuambie kiufundi utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Ni dhahiri shahiri kwamba huu ni miongoni mwa michezo ya kuvutia sana, na ndio maana kuitwa Mzizima Dabi sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ni miongoni mwa mechi kubwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Hawa wote kama unakumbuka vizuri, msimu uliopita kwenye nafasi walikuwa ni majirani, moja ikimaliza ya pili, nyingine ya tatu.
Ndio.
Zote zilikwenda kuwakilisha nchi katika michuano ya CAF. Mechi zinazokutanisha Simba na Azam hapajawahi kuwa na mechi nyepesi hata kidogo. Sasa uzito wa mechi hii pia unatokana na ukweli kwamba kwenye msimamo vinara ni Yanga ambao ni mabingwa ligi kuu Tanzania Bara msimu uliopita. Wana pointi 38 baada ya mechi 16. Simba wamecheza mechi 15 lakini wako nafasi ya pili wakiwa na pointi 34. Azam wamecheza mechi 16 wako nafasi ya tatu, wao wana pointi 32. Sasa inapokutanisha timu ya tatu na ya pili kwenye msimamo tu wa ligi kuu Tanzania Bara, unaonyesha kabisa kwamba mechi hii itakuwa nyepesi, kwa sababu wakitoa sare yoyote ile, iwe ni suluhu kwa maana bila bila au sare kwa maana ile ya mabao 1-1, 2-2 na kadhalika, watakuwa kwao ni ahueni, kwa sababu unakuwa hujapoteza mchezo, lakini wanampa nafuu zaidi yule aliye juu yao ambaye ni Yanga, kwa sababu kuna nafasi ya kupunguza tofauti ya pointi baina yao kwa mmojawapo kushinda katika mchezo huu. Simba akishinda anakuwa na pointi 37, maana yake anabakiza tofauti ya pointi moja tu dhidi ya Yanga, huku akiwa na yeye anatimiza mechi 16. Lakini Yanga watakuwa tayari mpaka hiyo siku watakuwa wamecheza mchezo mwingine. Kwa hiyo inategemea matokeo ya Yanga hiyo mechi nyingine, lakini ni kwamba imma fa imma Simba wanapaswa kushinda kama wanataka kuikaribia zaidi Yanga na ikibidi kwenda kuipita wakati tukielekea katika duru la pili la ligi kuu Tanzania Bara. Kumbuka wana misimu minne mfululizo Simba hawajawahi kutoa taji la ligi kuu Tanzania Bara.
Ndio.
Kibaya zaidi kwao, watani zao wa jadi ndio mabingwa katika misimu yote minne. Lakini kwa Azam hii ni fursa ya kumpromosha Simba ili walau awe wa pili, alafu awe akimfukuzia Yanga kwa ajili ya mbio za kutoa ubingwa, kwa sababu Azam ikishinda watatimiza pointi 35, si ndio? Ambazo wataivuka Simba pointi moja, na hivyo wao wanaenda kuwa nafasi ya pili. Lakini kingine, mbali na chachu hiyo kwao ya kwamba kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara iwe sehemu ya wao kuwa juu ya Simba na kuwakaribia zaidi Yanga, maana tofauti ya pointi itakuwa imebaki pointi 3 na Yanga, si ndio? Lakini subject 2 inategemea matokeo ya mechi ya mchezo wa Yanga na Tanzania Prisons, lakini kwa ufupi wao watakuwa wa pili. Lakini lingine ni kwamba Azam chini ya kocha Florent Ibenge wataka kuendeleza kile walichokifanya katika mzunguko wa kwanza. Walipiga Simba 2-0. Watakuwa wananogewa na ushindi dhidi ya Simba, watataka waendeleze ubabe. Wataona kana kwamba kama tuliwafunga mzunguko wa kwanza kwa timu ambayo hivi sasa imeimarishwa zaidi kwenye usajili wa dirisha dogo, kuna wachezaji wameongeza kama akina Aba, kama akina Ngita.
Ndio.
Kwa hiyo ni nafasi sasa kwamba wameimarika zaidi, kwamba Washinde tena, si ndio?
Mm. Na kushinda ni kutamu bwana.
Yes, kushinda ni kutamu, na wao washashinda 2-0.
Mm.
Unamfunga Simba miongoni mwa klabu bora barani Afrika.
Magiant hawa.
Yes, kwa hiyo kuna raha yake, alafu ni katika Mzizima Dabi.
Mm.
Sasa unaona, na hii nayo itawamsha Simba ambao kupoteza 2-0 katika mzunguko wa kwanza watataka warekebishe mambo, washinde na wao walipize kisasi, lakini pia kwa ile sababu uliotoka kueleza mara ya kwanza. Lakini jambo lingine umetoka kugusia, Simba chini ya kocha Steve Barker inaonekana kuimarika sana hivi karibuni, na hasa kutoka eneo la katikati ya mstari wa uwanja kwenda kwa wapinzani wakati wanakwenda kushambulia.
Mm.
Ni eneo ambalo wachezaji wa kiungo, wachezaji wa ulinzi unawakuta wanaenda kuleta madhara kwa wapinzani wakiungana na waliokuwa mbele. Hapo nazungumza kina Selemani Mwalimu mbele, yuko kiwango bora cha kufunga, asipofunga kwenye open play, mipira ya kutenga, penalty, siku hizi kwa siku za karibuni yeye ndo mpigaji wa uhakika, mpira unaenda wavuni.
Mm. Ndio.
Lakini unazungumzia Rushine De Reuck katika wachezaji wenye mabao mengi ndani ya Simba mpaka sasa kwa ligi kuu, yumo Rushine.
Alafu ni beki sasa.
Yes, anafunga hasa mipira ile tukanaona ya kutenga kama mipira ya kona. Lakini mpaka viungo Yusuf Kagoma ameshaonja nani uhondo wa kufunga goli, amefunga dhidi ya TRA.
Ndio.
Lakini kuna Ismail Olivier Toure amefunga bao mojawapo wakati anashinda 2-0 katika mechi iliyopita, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo wana maeneo mengi. Hapo hujataja sasa ongezeko lile la kwenye viungo ushambuliaji na ushambuliaji.
Ndio.
Unamtaja Anise Ura, ana purukushani nyingi kutokea upande wa kushoto wakati anashambulia, lakini anaingia ndani zaidi kwa sababu goli lake lenye nguvu zaidi la kulia ni kama inverted winger. Anatoa fursa sasa kwa uliotoka kumtaja. Mzee wa kujitutumua anapata nafasi ya kwenda kujitutumua kama ulivyotoka kuita Nixon Kibabage.
Ndio. Ni jina ambalo limezuka na anafanya kazi bora bwana. Mimi binafsi navutiwa na kiwango chake.
Akipanda hivi karibuni amekuwa kwenye kiwango bora sana, anapata nafasi ya ku-underlap, anaingia ndani.
Mm. Ndio.
Ndio maana katika mechi dhidi ya TRA bao la kwanza ni yeye ali underlap. Kwa watazamaji wako, tunapozungumzia ku underlap ni kinyume cha ku overlap.
Mm.
Overlapping kwa beki anakwenda kuongeza mapana ya uwanja ili apige cross. Aki underlap aendi kuongeza mapana ya uwanja, anaingia ndani kwenda kuwa supportive striker, yani mshambuliaji msaidizi nyuma ya mshambuliaji kinara.
Mm.
Kibabage amekuwa akiyafanya yote haya. Mechi dhidi ya TRA alifanya underlapping, kaingia ndani akachezewa faulo kama unakumbuka vizuri, ndipo na Nasri Kombo nahodha wa TRA United, bao la kwanza likafungwa na Selemani Mwalimu kutokana na yeye kufanyiwa madhambi ndani ya 18.
Ndio. Mm.
Kumbuka ni beki wa kushoto.
Mm.
Kuna Shomari Kapombe naye ana uwezo huu, ingawa hivi karibuni Simba chezao tunasema wanacheza ile kwenye asymmetric shape wakati mwingine ile kama inaenda mwendo wa kaa, yani Kibabage ndo anapanda sana.
Mm. Mm. Mm.
Kapombe ana uwezo huu, mara zote amekuwa akifanya hivyo, lakini katika baadhi ya nyakati kwenye mchezo yeye aendi sana, anaenda Kibabage. Umeshaelewa? Ni mtindo wa kucheza pia.
Mm.
Lakini pale ambapo Kibabage sasa haendi, hafanyi safari nyingi, yeye anafanya.
Mm. Ni kama wanapishana hivi.
Yes, na akifanya hivyo wakati mwingine Libasege haendi kupiga cross, anaingia ndani. Kwa Libasege ambaye guu lake nguvu zaidi la kushoto anaingia ndani.
Mm.
Katikati kuna Clatous Chota Chama. Yeye huwa kila tarehe 18 Juni anakuwa na birthday.
Mm.
Taarifa sasa hivi zilizo rasmi ana miaka 34. Amebakiza muda mfupi kutimiza 35.
Wanaosema mzee huyu unamuona Chama kweli ni mzee?
Kwenye mpira wa miguu ukishafika miaka 30 tayari wewe wanakutafsiri kwamba ni mzee.
Mm. Ndio.
Lakini ni kwenye tafsiri tu ya umri. Lakini yule ni namba tu, kwa sababu unaweza ukawa na miaka 21 lakini una nishati na kujituma kama anavyofanya Chama.
Mm.
Umeona bao walilofunga la kwanza katika mechi iliyopita ni walipora mpira, yani nazungumzia mechi dhidi ya Coastal Union.
Mm. Mm.
Mpira umeporwa kwa Shiza Ramadhani Kichuya kwenye eneo la Simba, maana walikuwa wanashambuliwa.
Ndio.
Ni Chama ndiye alianzisha balaa, kachomoka nao kwa kasi kama unakumbuka vizuri, akampa Anise Ura, akamlamba mtu chenga, akamrudishia Chama.
Mm. Mm.
Chama kachomoka kwa kasi, akenda kutoa pasi nzuri kwa Selemani Mwalimu ambaye alifunga bao la utangulizi kama unakumbuka vizuri.
Mm. Ndio.
Sasa Chama yule yupo kwenye kiwango bora. Nakumbuka hilo eneo alikuwa anatoka ni upande wa kushoto katika Simba kwenye kuzuia, lakini yeye ni kiungo ambaye anakuwa mbele ya viungo wa ukabaji.
Mm.
Kwa unaweza kaona Simba wamekuwa wakitumia baada ya golikipa kuna kuwa na walinzi wanne, viungo watatu, washambuliaji watatu, wakati mwingine 4-2-3-1, lakini wakati mwingine hivi karibuni mtego wa kocha Steve Barker anapokutana na timu ambayo anaamini inazuia sana, anaweka kiungo mmoja.
Mm. Mm.
Anakuwa na 4-1-4-1. Hata mechi dhidi ya Coastal Union alianza hivyo. Alianza Alassane Maodo Kante, baadaye alikuja kuingia Semfuko. Lakini hata mechi ya nyuma yake dhidi ya TRA United alianza hivyo hivyo, alianza na Yusuf Kagoma.
Mm.
Kipindi cha pili alikuja kumuingiza Alassane Maodo Kante baada ya Neo Maema kufunga bao la pili la mpira wa kutenga.
Mm.
Alipofunga tu akamtoa akamuingiza Alassane Maodo Kante, wakafunga pale kati.
Mm.
Bado kuna Neo Maema amekuwa bora sana hivi karibuni na ndiye mchezaji bora wa mchezo katika mechi dhidi ya Coastal Union.
Mm.
Alicheza vizuri sana na alitoa assist. Lakini hujamtaja hapo Libasege, hujamtaja nyuma hapa katikati, ingawa onekani hizi mechi za karibuni bila shaka na majeraha. Ino Jospin Loemba yupo kwenye kiwango bora.
Mm.
Yusuf Kagoma. Tuseme Simba kipa wao Mahamadu Tanje Jibo, lakini mechi dhidi ya Coastal Union alianza Hussein Abel, wamekuwa na kiwango kizuri.
Mm. Ndio.
Simba ndio timu ambayo mpaka sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara inaongoza kufika eneo la mwisho na kufanya majaribio. Washapiga mashuti 160 hapa tunapozungumza.
Mm. 160.
160, hakuna timu imepiga mashuti mengi kama wao.
Mm.
83 yamelenga shabaha, wana haya mabao waliofunga 26 ambayo ni goal conversion rate ya 17%.
Mm.
Azam wao mpaka sasa washapiga mashuti kabla mechi dhidi ya mechi ya mwisho dhidi ya Singida Black Stars, washapiga mashuti 121.
Mm. Ndio.
Halafu wakafunga mabao yalikuwa mabao 21. Mechi ile 22-1. Kwa hiyo sasa hivi ana mabao 23.
Mm.
Kwa hiyo kabla ya mechi dhidi ya Singida Black Stars uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ulikuwa 19% kwa sababu mashuti 121 walikuwa tayari wameshafunga mabao 21.
Mm. Mm.
Sasa ndo wanakwenda kukutana. Kuna maeneo mengi ya kuvutia. Kwa Azam kuna nyota wengi. Feisal Salum Feitoto, wote performance mpaka sasa.
Mm. Mm.
Ameshafunga mabao 7 na assist 5, amechangia mabao 12.
Mm.
Kati ya mabao 23 aliyofunga Azam, maana 52% ya mabao yote amehusika Feisal Salum Feitoto kwa kufunga ama kwa assist. Kuna Idi Nado, mchezaji bora katika michezo iliyopita.
Mm. Mimi namuita kiberenge huyo.
Ita vyovyote, lakini lile Nado lile kwake ndio kubwa zaidi kuliko hata Kiberenge.
Mm.
Unajua Nado inatokana nini?
Mhm. Ndio.
Ni Cristiano Ronaldo. Kifupi cha Ronaldo.
Mm. Na nasikia tu alipewa tangu wakati yupo mtoto mdogo bwana.
Yes, taarifa ni kwamba tangu wakati anacheza mechi za mtaani yuko vizuri, yupo kwenye kiwango bora.
Ndio, ndio.
Lakini unazungumzia kina Jacques Mangangita, yupo kwenye kiwango bora, ana mabao 4, achezi dakika nyingi, lakini akiingia analeta madhara. Lakini kuna wachezaji kama Jephte Kitambala Bola akiwepo uwanjani mara nyingi, hata asipofunga purukushani zake zile, ile body morphology anatoa fursa kwa wengine kufunga.
Mm.
Ngita ni mrefu zaidi katika eneo la ushambuliaji. Kitambala Bola ni mrefu, lakini Ngita ni mrefu zaidi, aenda kusababisha madhara makubwa.
Mm.
Kwa hiyo wana maeneo mengi ya Azam ya kujivunia, na mwalimu hivi karibuni ni kama tayari ana kopi yake. Kuna baadhi ya wachezaji wakiwa fiti wakosi.
Mm.
Katikati hapa ana Himid Mao, kaka mkubwa, anamaliza matatizo yote pale.
Mm. Ndio, shida zote yeye anatatua pale.
Sasa hapo ni eneo ambalo ndipo nakuta Yusuf Kagoma, Alassane Maodo Kante, kina Cham.
Hapo hapo mzee wa data bwana, tamani kujua ni maeneo gani atakuwa na mvuto bwana, zile bato.
Yeah. Moja wapo ni hilo.
Unajua eneo la kati.
Mimi najua wewe mzee wa kupenda bato. Bato Simba, Azam, bato kila sehemu kitaje ina beto.
Mm. Mhm.
Moja wapo hilo kati. Unapozungumzia Himid Mao, unazungumzia James Akaminko, afu anakutana sasa na kina Yusuf Kagoma, Alassane Maodo Kante, watakuwa wanapishana pishana pale eneo la kati.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu ni eneo ambalo limeonekana ndilo huzalisha matokeo kwa Azam.
Mm.
Mipango mingi inapita pale eneo la kati kama ilivyo ada kwa timu zote.
Ndio.
Wao wamekuwa kwenye kiwango bora sana. Lakini hapo kati wanachezesha vyema, wajue mpira upeleke wapi. Kipeleka pembeni kulia kuna Lusajo Mwaikenda miongoni mwa manahodha wa Azam, lakini upande mwingine kuna Msindo.
Mm. Ndio.
Umeshaona?
Mm.
Kuna watu wengi wa kuleta madhara kwenye eneo la wapinzani. Ndio maana ushangai kwamba hapa tunapozungumza timu ya inayoongoza kwa kufunga mabao mengi ni Yanga kwa mabao 32.
Mm. Ndio.
Ya pili ni Simba yenye mabao 26. Azam ni ya tatu ni mabao 23. Kwa hiyo timu ya pili na ya tatu kwa kufunga mabao mengi, ya pili ni Simba, ya tatu Azam.
Mm.
Mpaka sasa timu inayoongoza kwa ukuta imara ni Yanga, imeruhusu mabao 3.
Mhm. Na ndio. Mm.
Inayofuatia ni Azam imeruhusu mabao 5, alafu inayofuatia Simba imeruhusu mabao 6.
Mm.
Kwa hiyo timu ya pili kwa ukuta imara sofa kwenye ligi kuu Tanzania bara ni Azam, alafu ya tatu Simba. Kwa hiyo ni timu ambazo kwenye ncha zote mbili wako vizuri, kwenye kufunga na kwenye kuzuia, ndio wanakwenda kukutana.
Mhm. Mm.
Sasa nitatamani sana kuona beto nyingine ni kwenye maeneo ya ncha zote mbili.
Mm.
Unazungumzia anakocheza Selemani Mwalimu, Purukushani zile za Libasse Gueye, purukushani za Anise Ura, wanakwenda kukutana nani?
Ndio. Mm.
Wanaenda kukutana na kina Yoro Diaby, wanakwenda kukutana na Fuentes Mendoza au Nuru Twalib anaweza akapata nafasi ya kucheza, maana yupo kwenye kiwango kizuri, mwalimu anategemea.
Mm. Mm.
Lakini wanakwenda kukutana na Msindo na Mwaikenda ambao ndio chanzo cha mashambulizi ya Azam wanapokwenda kushambulia kutokea pembeni.
Mm.
Sasa je, Lusajo Mwaikenda, Pasco Msindo watapata hiyo nafasi ya kufanya kushato kule pembeni kwenda kupiga crosses, kuongeza mapana ya uwanja, wakijua kuna Anise Ura, wakijua kuna Libasse Gueye, wakijua kuna Mpanzu ambaye huwa anapoingia naye analeta madhara makubwa.
Mm. Mm. Ndio.
Ashafunga mabao mawili, ana assist 5, kashachangia mabao 7 kwa Simba.
Mm.
Ingawa achezi kwa dakika nyingi, mara nyingi anaingia katika kipindi cha pili na hivi karibuni, lakini hizo mara chache anazoingia analeta matatizo makubwa. Kwa kuna maeneo mengi goalkeeping position, ukiangalia kwa Simba kuna Jibo mara kwa mara. Mechi iliyopita alicheza Hussein Abel na alicheza vizuri.
Mm.
Lakini kwa Azam kuna Foba yupo kwenye kiwango bora. Foba, Aishi Manula anaweza kupangwa kucheza dhidi ya waajiri wake wa zamani, yuko vizuri.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kuna maeneo mengi ya kuvutia, lakini kubwa zaidi kwa makocha wenyewe. Tunazungumzia Florent Ibenge dhidi ya Steve Barker. Ni makocha wazoefu, mmoja raia wa Afrika Kusini, mmoja Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanakuja na lipi, surprise ipi kila mmoja katika kuwauliza maswali wapinzani ili kupata matokeo, kwa maana ya Steve Barker dhidi ya Azam, Azam dhidi ya Simba. Ni mechi inayokutanisha timu ambazo zimekuwa kwenye kiwango bora hivi karibuni.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana matarajio ni kwamba itakuwa mechi nzuri.
Bwana mzee wa data umechakata vizuri kabisa na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Na mimi kutokea hapa bwana sina la ziada.
Yeah.
Mwambie mtazamaji wangu wa JM News TV kwamba asisahau kusubscribe, like, share na kucomment ili awe wa mwanzo kabisa kupata mahojiano na wachambuzi nguli, ukiwemo wewe mzee wa data, mzee wa madini.
Namna pekee ewe mtazamaji wa JM News TV kuwaunga mkono huyu unamwona hapa na wenzake wote ni mabarobaro, vijana wenye kipaji, wenye ubunifu, wapambanaji. Unafanyaje sasa kuwaunga mkono? Ni kwa kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Utakuwa umefanya vizuri sana kuwaunga mkono. Mimi Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, nimekuwa nikifanya hivi na ndio maana niko nao. Wewe je, fanya hivi basi. Shukran.